Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Hivi Diamond ameshaingia ndani ya gari, ameshaingia humo ndani kwenye hii ndinga.
Yumo kwenye mchumo humo, muone kwa mbali kule. Anachati na Zari, anachati na Mobeto, anachati na Tanasha Donna kwa wakati mmoja.
Na Diamond.
Ah, mtu mbadi huyu.
Jamaa analindwa kweli, unaangalia mapoti, naona wamejipanga kweli kweli hapa ili kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarika kabisa, kwa sababu vijana wako wengi sana mahali hapa, wengine wanaweza kumvamia Diamond Platnumz kwa sababu tumeona Diamond muda mwingi vijana wanampenda sana, angalau hata kumshika mkono, kupiga naye picha. Ndio maana naona walinzi wamekaa kweli hapa, wameimarisha ulinzi kweli kweli.
Mtu mzito sana huyu Afrika, kwa hiyo lazima kulindwa ni lazima. Unaangalia kwenye show zake zile au akiwa anatembea sehemu unaona anavyopata tabu kuvamiwa na watu. Umeelewa? Sasa asipotembea bila mabouncer ni shida. Safari anayokwenda inaweza ikachukua mwaka mzima.
Alafu hapa ni makao makuu ya Wasafi kabisa.
Hapa makao makuu unaona mjengo ule WCB Wasafi for Life. Unaona midude ya minara ile ya redio ile pale.
Redio.
Hapa ndo headquarter penyewe, Wasafi headquarter.
Wasafi headquarter. Naona Mondi alikuwa anazungumza na wafanyakazi wake, kwa sababu ukiangalia hapa kama anaondoka hivi.
Sasa hii takataka iliyopaki pembeni sio ni ya nani?
Hii takataka hii nyeupe hii.
Nyeupe nyingine hii huku, hizo zinachafua hadhi yake.
Yaani hapo ilitakiwa kwamba hiyo ndinga ya Diamond Platnumz ndio iwe imepaki hapo. Sasa hiyo aliyoweka hizo vigari vidogo vidogo si ni nani naye?
Sijui ni nani, watamhoji baadaye. Maana hapo itakiwa iwe ndinga ya Mbosso, hapo pembeni iwepo ndinga kama ya Lavalava kidogo zinasogea sogea kwenye heshima, lakini hizi zilizopaki hapo ndogo ndogo hizi za milioni 7, milioni 2.
Ndogo ndogo hizo. Ukiangalia hii ndinga hii V8 ya Diamond Platnumz inaweza ikawa kama shilingi ngapi hivi?
Jamaa anatumia magari ya thamani sana hapo, unaweza kukuta hata milioni 500, 700.
Hivi wewe unaweza kumiliki ndinga kama hii?
Ndugu yangu, dua tu, kikubwa dua.
Kikubwa dua.
Tutafute tu. Diamond hakuwa hivi mwanzo na yeye. Umenielewa?
Nasibu Nyange.
Alikuwa anatumia kapikipiki, kakifika kwenye mlima hakapandi, anashuka yeye na Ommy Dimpoz wanakasukuma. Lakini leo unaona Nasibu Nyange sasa hivi ni hatari.
Anakwambia tusimuite Nasibu Nyange, tumuite Diamond Platnumz na Nasibu Abduli Juma.
Bana we ni hatari sana. Hatari dunia hii, bongo hii na wenyewe wameikamata.
Vijana wengi wamejaa hapa wanamshangaa Diamond Platnumz.
Vijana wengi wengine wanachukua habari hapo, wengine kila mtu ana la kwake hapo. Wengine wameletwa na umbea tu, wengine wameletwa na kila mtu anakuja na la kwake.
Lakini kwa haraka haraka hapa naona kuna jamaa amecomment anakwambia Tanzania mwanamuziki pekee ambaye anamiliki ndinga kali, anatembelea ndinga kali ni Diamond Platnumz. Hivi ni kweli ukiangalia?
Hilo liko wazi. Wewe niletee msanii hapa, sio Tanzania tu, Afrika Mashariki na Kati. Niletee msanii ambaye anamiliki ndinga kama hii, yenye thamani kubwa kama ya Simba. Yupo. Utatafuta mpaka utaota nani ukurutu, hamna. Au jamaa pesa nayo.
Sasa ndinga kama hizi mwanangu, ndinga kama hizi mzee baba.
Sasa wewe mzee baba unashangaa ndinga, angalia uwekezaji huo wa WCB, Wasafi TV, Wasafi Radio. Bado uwekezaji mwingine. Wakina Rayvanny wanaingiza mtonyo tu kwake hapo. Wakina Zuchu kuhiti kote, wakina Mbosso kuhiti kote wanamuingizia mtonyo.
Wanamuingiza Diamond Platnumz.
Jamaa kichwa huyo, anyofoe kwa Zuchu, anyofoe kwa Mbosso, anyofoe kwa Lavalava, anyofoe kwa Queen Darleen. Huyu jamaa hatari. Unaweza ukasema mchawi, kumbe sio mchawi, kujituma tu. Bidii.
Watu wanajiuliza hivi Diamond ana nyota ya aina gani? Hivi ndinga kama hizi ni nyota ama kuna vitu vingine ambavyo amevichanganya changanya kweli hapa?
Ndugu yangu, hizo ni bidii tu za utafutaji. Hata wewe ukiwa na bidii mtangazaji utafika mbali, utakuwa kama watangazaji wale wa BBC, BBC London.
Umefika saa ngapi hapa wewe?
Hapa bana, mimi muda mchache tu kama lisali moja hivi, masaa mawili.
Umekuja kumwangalia Diamond.
Nimekuja kumuona Simba Chibu D Chibu D.
Unamuonaga tu kwenye runinga.
Namuonaga tu kwenye runinga bana. Sasa saizi nimeona nijikongoje nije mwenyewe live hivi face to face. Kama hapa namuona yuko ana chat kwa mbali. Basi karoho kanalizika kanatakata.
Ndinga kama hizi ni watu wachache tu ambao wanasafiria ndinga zinazopendeza kama hivi, V8 nyeusi, DLL. Huyu Diamond bwana, mambo yake bwana.
Unaona ndinga kama hizi za Diamond, tembea daa nzima, unaweza miezi 2 ukapishana ndinga moja tu. Miezi 2 tembea daa nzima, unaweza ukafanikiwa kupishana ndinga moja tu. Tena sajabu ukapishana na ya kwake tu peke yao tu.
Mtoto wa Tandale.
Mtoto wa Tandale hatari.
Tisha huyu.
Hatari.
Lakini sasa hivi wana vuguvugu linaendelea kwamba watu wanatamani kile kitu ambacho kinaendelea kwamba ataitwa Diamond Nyange au Nasibu Nyange ama ni jina lile lile ambalo
Hiyo baba mzee baba, hiyo kitendawili hiyo tu. Sana sana labda unaweza kukuta mtu ambaye kidogo anatembelea gari nzuri, Harmonize ana V8 nyeusi na yeye nasikia.
Mambo ya 2021 Diamond, mambo ni mazuri.
Mambo yamewaka.
Hivi kwa mfano sasa hivi kwa haraka haraka ukiangalia Tembo na Simba. Niambie. Tembo na Simba nani mkali?
Ah, bana Simba hatari. Simba tunamuona hapo ndinga yake hiyo Wasafi headquarter unaiona ilivyo. Simba hatari.
Simba hatari.
Simba hapoi. Simba wewe achana naye kabisa, cheza mbali na Simba. Hapoi.
Lakini tunaona tu Diamond Platnumz yuko single. We ndinga kama hii humo ndani kuna dereva, mapoti kama hivi, hatujaona mwanamke humo ndani kwenye ndinga hii.
Yule ana vichenchede, alafu yule anaogopa wanawake wanarudishana nyuma. Kwa hiyo hataki kurudishwa nyuma na mwanamke. Ndio usemi wake. Anatafuta hela kwanza, mwanamke baadaye. Na ndio sawa, ukiwa kwenye utafutaji weka mwanamke pembeni. Wewe ukitaka kufanikiwa, ukiwa kwenye utafutaji weka mwanamke kwanza pembeni, tafuta.
Bwana.
Tafuta hela zipate, alafu tafuta mwanamke.
Kwa hiyo kumbe Diamond kafanikiwa kwa sababu wanawake ameweka pembeni.
Angeweka wanawake mbele kuoa huku, unafikiri ingekuwaje hapo sasa hivi? Sasa ingekuwa kina Newa Mitego.
Kwa sababu ukiangalia Diamond Platnumz sasa hivi yuko single, amewabwaga warembo wengi sana sasa hivi tunaona yuko tuna nani, tuna shughuli zake, anafanya shughuli zake huku na kule.
Mzee baba ndio hivyo. Kabwaga chini. Anang'ata na kupuliza na kuondoka.
Diamond kama Diamond.
Simba kama Simba Chibude.
Nakwambia utajiri huu ni nyota ya baba yake Mzee Abduli.
Bana wewe hatari. Unaweza kukuta kweli. Wazee na baraka zao.
Wazee na baraka zao.
Wazee na hikma zao.
Mzee Abduli inavyoonekana Mzee Abduli alimtamkia baraka nyingi sana kipindi Diamond akiwa bado kijana, kwa sababu ukiangalia utajiri kama huu, ndinga nyeusi kama hizi
inavyoonekana, kwa sababu kama mzazi asipokutamkia mema huwezi kupata mafanikio hata ufanyeje. Mzazi, tunajua mzazi ni Mungu wa pili duniani. Kwa hiyo kinywa chake kinatamka yaliyo mema. Kwa hiyo akikutamkia kupata fedha, fursa, faranga, mbongo na ngai, unazipata tu. Unazipata fedha chapu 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 tu, ni baraka tu.
chap chap Sawa sawa. Mtazamaji, ni kwamba tunajaribu kuzungumza hapa kama mnavyoona humo ndani hiyo ndinga nyeusi ni kwamba Diamond Platnumz yuko humo ndani, lakini pia kama mnavyoona hivi mapoti wamemzingira sana, kushoto kulia, kushoto kulia, mapoti wamejipanga kweli kweli. Tu watu wanajiuliza kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki pekee ambaye analindwa sana na ni mwanamuziki pekee ambaye anaongoza kumiliki ndinga kali kama hizi. Mtazamaji, ukiangalia ndinga kama hii V8 nyeusi kama hii ni takriban milioni 300 hivi. Ndinga kama hizo wanatembelea wasanii wachache sana na wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye game ya mziki wa Bongo Flava, hasa Diamond Platnumz. Na kama unavyofahamu kwamba Diamond Platnumz ni msanii pekee ambaye anafanya vizuri sana kwenye hii game ya mziki wa Bongo Flava. Na hapa ni makao makuu ya Wasafi. Diamond Platnumz alikuwepo hapa, alikuwa akizungumza na wafanyakazi wake, lakini pia alikuwa akizungumza na waandishi mbalimbali kuelekea mikakati yake ya mwaka 2021. Mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha comment yako hapo chini. Unatamani kumiliki ndinga kama hii, V8 nyeusi kama hii yenye thamani ya takriban milioni 200 hivi, ama tu utaendelea kuziona tu ndinga za kina Diamond Platnumz na wasanii wengine ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava Tanzania? Kama unatamani kumiliki ndinga kama hii, dondosha comment yako hapo chini kwamba bwana, One day yes, one day yes, one day, one day yes, halafu weka alama ya kupiga makofi pale mbele kwamba ipo siku na wewe utakuwa ni miongoni mwa Watanzania wanaomiliki ndinga kali kama hizi. Lakini pia hapo chini ni kwamba kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Fanya kuyabonyeza hayo maandishi mekundu ili kuendelea kupata update zote kutoka hapa hapa kwenye channel yako ya kijanja kabisa, PTV Tanzania. Lakini pia kati ya simba na tembo ni mnyama yupi ambaye anaweza kumpushi mwenzake na kudondoka chini? Ehe, tuwekane wazi hapo chini.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.